Sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kama ulivyoweza kusikiliza kiashiria hicho kinakuashiria ya kuwa ni kipindi cha utetezi wa uhai wana Pro Life, na wenyewe wako hapa studio, wapo kwa ajili ya kutetea uhai. Lakini utateteaje uhai? Ni mimi na wewe tutakapounganika kwa pamoja kwa ajili ya kutetea uhai. Studio yupo Emil Hagamu, Rosemary Msofe, Gracie Shaya Morrison, Adija Ngatwanga pamoja na Agnes Mbumi. Wote hapa wapo hapa studio namba 2 kwa ajili ya kutetea uhai. Studio namba 1 utakuwa nami Judith Francis. Karibu tuweze kujumuika kwa pamoja. Labda nikukumbushe ya kuwa wiki iliyopita waliweza kuongelea mataifa ya Ulaya watu wamepungua, ikiwa Afrika watu wanaongezeka. Basi wakaweza kuangalia njia za kuongeza idadi ya watu. Kwa ufafanuzi zaidi nitamkaribisha Mr. Emil Hagamu aweze kukukumbusha tu kidogo ambacho waliweza kuongelea wiki iliyopita. Na kwa sasa hivi tutaweza kuleta mada yako, mada ambayo iko hewani ni wazazi kupatiwa likizo ya uzazi ya muda mrefu yenye mafao. Hivyo basi nimkaribishe mkuu wa jopo Mr. Emil Hagamu aweze kutufafanulia zaidi na tuweze kumuunga mkono kwa pamoja. Meseji itakuwepo hewani kwa ajili yako wewe pamoja na simu. Tutaweza kukaribisha uweze kutoa mchango wote baada ya kutoa hii mada. Niwakaribishe wana Pro Life.
Asante sana.
Asante sana. Basi tunakushukuru sana dada Judith. Kwanza tunafurahi kwamba uko pamoja nasi tena baada ya muda fulani wa kutoonekana pamoja nasi. Basi tunamshukuru Mungu kwa hiyo zawadi yako kwamba umefika leo. Na basi kama ilivyo kawaida yetu, tunapoanza kipindi hiki tunafanya mambo mawili ya muhimu sana katika utume huu wa uhai. Kwanza tunasalimiana, kisha tunamwomba Mungu aweze kukibariki na kukiongoza kipindi chetu. Na leo nitaongeza jambo moja la taarifa ya msiba au tanzia. Kwa wale watetezi wa uhai wanafahamu sana habari hiyo. Basi mimi naanza kuwasalimieni na nani ataongoza sala? Rose ataongoza sala. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Asanteni sana kwa kunikubalia hivyo. Karibu Rose.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kushukuru Baba kwa zawadi ya uhai uliotupatia wana wako katika siku ya leo. Tazama Bwana, tumekuja kwako tukitaka kunena na wana wako kwa kutumia chombo hiki cha redio. Tupe moyo wa kutunza vichwa vyetu vituongoze kunena yale ya kupendezayo wewe katika suala zima la kutangaza na kutetea uhai uliokuwa zawadi yako kwetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Asante sana Rose kwa baada ya sala hiyo basi tuingie kwenye mada, na kama dada Judith alivyotangulia kusema juma lililopita tulikuwa tunaangalia mienendo ya idadi ya watu katika nchi zile ambazo zimeendelea za magharibi na katika nchi zile ambazo zinaendelea au nchi maskini hasa hasa za Afrika na kusini mwa Asia na hata Amerika ya Kusini. Tukagundua kwamba wakati wenzetu kule nchi zilizoendelea idadi yao inaendelea kupukutika na sisi huku ya kwetu inaendelea kuongezeka, wale wametafuta masuluhisho. Masuluhisho kwa wao wenyewe ni kwamba wameanzisha programu za kuhamasisha watu kuzaa ili kurudisha kizazi na idadi ya watu kuongezeka katika nchi zao. Kwetu sisi lakini wanatuambia kinyume chake. Kwetu sisi wanaambia kwamba kwa sababu nyinyi mnazidi kuongezeka, basi tumieni vidhibiti mimba, toeni mimba, fungeni kizazi, tumieni kondomu na mambo kama hayo ili idadi yenu isiongezeke sana, wakitudanganya kwamba eti kuongezeka kwetu ndiko kunaleta umaskini. Basi leo tunaendelea kuchambua zile hoja, ile mikakati, njia za kuongeza viwango vya uzazi na vya uzazi katika nchi za magharibi. Mnakumbuka Jumanne iliyopita tuliongea kwamba wametoa wito wa kuzaa watoto wengi. Tulizungumza pia swala la Kuhimiza uhamiaji, japokuwa najua kuna shida kidogo ya uhamiaji, lakini walio wengi wanahimiza sana uhamiaji. Ya tatu tukasema kutoa mafao kwa familia, ambapo familia inayozaa mtoto wa pili inalipwa kiasi fulani cha euro. Tulitoa mfano wa Luxembourg ambako mtoto wa pili familia yenye watoto wawili inalipwa euro 471 na ile familia yenye watoto watatu inalipwa euro 833. Lengo lake ni kuwahimiza hawa wazazi wa huko Ulaya waendelee kuzaa, kupata watoto wengi zaidi. Lakini pia wanatoa mafao kwa watoto, yani kila mtoto anayezaliwa katika familia analipiwa na serikali. Tukichukua tena mfano Luxembourg, tulisema kwamba familia au wazazi wanaozaa mtoto mmoja, yule mtoto mmoja analipiwa na serikali euro 216. Akipatikana wa pili katika familia ile ile analipiwa euro 255, na mtoto wa tatu kwenye familia ile ile euro 362, na wa nne euro 392. Bila shaka watano atakuwa euro 405 na 6 labda, na wa sita atakuwa labda euro 500. Unaona, yani hii ni katika ile mikakati harakati zile za kuongeza idadi ya watu, kwa sababu bila hivyo, kama Jackie Chirac alivyotuambia, miaka ifuatayo nchi za Ulaya zitakuwa tupu. Basi leo tunaendelea na kuangalia hiyo mikakati au hizo njia za kuongeza uzao katika nchi za Ulaya. Kwa nani nimkaribishe Rose, karibu utushirikishe njia inayofuata.
Asante ndugu mwenyekiti. Njia nyingine ilikuwa ni wazazi kupatiwa likizo ya uzazi ya muda mrefu yenye mafao. Wastani wa likizo ya uzazi ni majuma 25.3. Nchi zenye likizo ndefu za uzazi ni nchi ya Sweden. Wao wapa wazazi likizo ya majuma 75.7. Nchi ya Bulgaria hupata likizo ya uzazi ya majuma 58.6. United Kingdom majuma 52 na Denmark hutoa likizo ya uzazi ya majuma 50. Inasemekana kuwa upo uhusiano kati ya mafao ya kifedha kwa watoto wazaliwao na kumalizika kwa umaskini. Kwa kadiri watoto wanavyolipiwa mafao makubwa ya kifedha na serikali, ndivyo hivyo inavyokuwa vigumu watoto hao kuwa maskini.
Asante sana. Nimejua nilikuwa na tabasamu hapo sababu gani? Nchi zote za Ulaya, ukizichukua nchi zote za Ulaya ukajumlisha siku ambazo wanawake wazazi wanapata likizo, wastani wao ni majuma 25.3. Miezi mingapi?
6.
Miezi sita, eh?
Ndiyo.
Miezi sita likizo ya uzazi. Huu ni wastani, huu ni wastani, eh? Hapa kwetu likizo ya uzazi, nyinyi walimu nyinyi mnafanya kazi, miezi mingapi mnakaa likizo?
Miezi 3.
Miezi mitatu. Mnaweza miezi mnahesabu siku
Siku.
Siku 84.
84.
Ndiyo.
Mnakisema miezi mitatu, ingekuwa nadhani ingekuwa zaidi, eh? Ingekuwa siku 90 nadhani. Siku 84 ndio likizo ya uzazi hiyo.
Ndiyo.
Baada ya hapo naamini umeshapata nguvu tayari, hata kama maziwa kana watoka toka, nende tu kafanye kazi, eh?
Ndio.
Hao wenzetu wastani, yani kuna nchi zinapata likizo ndefu sana, nyingine zinapata likizo fupi, lakini wastani ni miezi 23, 25.3, miezi 6. Sasa kuna nchi zinakomesha, yani hawa ni kama vile kustarehe hivi, eh?
Ndiyo.
Hawa wenzetu wa Sweden hawa majuma 75.7, miezi mingapi au miaka
Sweden. Mwaka mmoja na nusu.
Ya mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
mwaka na nusu.
Ndiyo.
We, maana yake anaweza anamaliza likizo, beba tena mimba, anaanza likizo nyingine, anaweza asipate.
Lakini mwenyekiti, hapo usishangae kwa sababu huu ni motisha wa kuongeza watu kule Ulaya.
Naam, nitaka nifahamu hilo kwamba wazazi wenzangu, wazazi wanawake, mnasikia, hii ni motisha ili watu wazae. Sisi huku mnampelekea daktari viungo vyenu, unasema daktari kata hivi, hataki kuzaa. Shida kweli lo, eh?
Sana.
Shida sana.
Sana.
Na angalia sasa, yani wakati mzazi anapata likizo ya mwaka mmoja na nusu kama kule Sweden, na mtoto azaliwaye analipiwa kwa mwezi mmoja.
Ndio.
Iko Sweden iko wapi? Hatuna Sweden hapa eh? Mtoto mmoja euro 97, akizaliwa wa pili euro 106, na watatu euro na wanne,
6 130, 176,
ukijumlisha kule ni kwamba hii familia tayari ina watoto wawili, euro ngapi?
440.
Austria kule hamna eh? Pale hakuna hajaandika, lakini basi haidhuru. Yaani nataka kusema kwamba ukiweka pamoja fedha hizi ambazo kifamilia sasa watapata, ukiongeza na fedha ambazo mama anapata kwa kukaa nyumbani na kunyonyesha mtoto wake. Unajua anakaa nyumbani na kunyonyesha mtoto wake, bila shaka anapika na kuosha sahani, huku wanasema sisi twende jikoni. Basi ukijumlisha yote hayo jamani, nani Hadija, nadhani ufikiria tu kwamba hawa wamechukua hatua hii kwa ajili ya kuhamasisha akina mama kuzaa. Labda swali lingekuwa je, imeleta matokeo? Ndio lingekuwa swali. Je, imeleta matokeo?
Lakini hapo mwenyekiti, bado unasahau kwamba kuna likizo pia ya baba. Naam.
Kuna kitu baba pia ya uzazi.
Kuna likizo pia ya baba ya uzazi.
Akimaliza mama anakwenda baba.
Na baba na mama wote
Wanakwenda kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Ndio.
Lo, haki ya nani tena? Maanake mambo haya bwana, likizo wote wawili unakaa nyumbani, serikali inawalipa eh? Serikali inalipa. Kwani kwa kukaa nyinyi nyumbani kulea mtoto wenu, serikali inalipa. Agnes, sikia mambo haya. Ungekaa Ulaya ungefurahi. Unajua, ungefurahi sana. Usingefurahi, jamani, mtoto tabu elimu, unalipiwa nini hata elimu ndani imo ndani. Wapendwa, tunataka kusisitiza hilo jambo kwamba tusione wazungu kama wajinga hivyo. Unajua wanapohangaika leo kuzaa, sisi tunafikiri, yani unajua sisi tunafuata sera ambazo zimeshindwa kwa wenzetu. Unajua ndio shida iwe. Sisi leo tunakumbatia sera ambazo kwa wenzetu zimewashinda, ndio sisi tunaanza sasa. Haya, nani hatusaidie kushirikisha hoja ile ya serikali kuweka sera zinazotambulika familia?
Asante mwenyekiti. Sera nyingine ambayo ni ya serikali au njia nyingine inasema kwamba serikali kuweka sera zinazotambua kulinda familia kama taasisi muhimu katika kuhamasisha watu kuzaa. Ya kwanza kabisa ni halmashauri ya Ulaya ilitoa mapendekezo mnamo Septemba 2, 1974 kuwa nchi wanachama waanzishe vituo vya ushauri wa kifamilia ili kutoa msaada kwa familia, na kwamba vituo hivyo vigharamiwe na serikali hata kama ni vya binafsi.
Naam, ni ile haja ya kuhamasisha watu kuzaa. Wanafanyaje? Wanaanzisha vituo, watu wanakwenda pale wanahamasishana. Ni kama vile unapokwenda kwenye vituo hivi vya mikesha nini, vitu kama vile, maana ambapo watu unakuta pale unapata maelezo kuhusu familia bora iweje, mtafanyaje kufikia kule. Nashukuru sana. Nyingine,
Njia nyingine ni mnamo Juni 27, 1980 ilipendekeza kwa nchi wanachama kutambua umuhimu wa miongozo itolewayo kwa familia ili kuboresha uhusiano uliopo kati ya mihemuko, mtu binafsi na familia, kuimarisha taasisi hizo kwa kuzigharimia, kuona uwezekano wa kutumia vyombo vya habari hasa redio na televisheni kuimarisha familia, utamaduni na elimu.
asante. Sina hakika ni utamaduni gani wanaimarisha, sababu ukienda katika internet ni utamaduni wa kipumbavu kweli kweli, wa kishenzi, wa kishetani kabisa kule kwenye internet. Baadhi ya channel, baadhi ya mambo ambayo wanaonyesha hayafai hata kuyaangalia. Lakini suala la msingi ni kwamba hawa wanatambua kwamba familia ni taasisi muhimu ambayo inapaswa kuzingatiwa, na inaonekana serikali zinatoa miongozo ambayo kila mmoja anatakiwa aizingatie kuhusu kudumisha familia, kuweka uhusiano kati ya mihemuko. Mihemuko nini hizi? Ni feelings au nini? Emotions, na mtu binafsi na familia, kwamba mtu mweni katika familia mtu asijione kwamba yu peke yake. Hapana, tuko intertwined, tumeingiliana. Baba anaingiliana na mama na watoto wake, na mama anaingiliana na baba na watoto wake, na watoto wanaingiliana. Usimbague mmoja kudhani kwamba kama ilivyo siku hizi, mjua maelekeo siku hizi, haki za mtoto, haki za mama, kama vile hawa watu wanaishi bila kuwa na mshikamano wa kifamilia. Ndicho hicho nadhani wanachoongea hapa kwamba katika familia kuna watu binafsi binafsi ambao kwa pamoja ndio wanaunda familia, na usiruhusu mambo ya kibinafsi binafsi kuchomoza kuliko familia. Nadhani ndicho wanachoangalia, na kutumia vyombo televisheni, vyombo vya habari kuhamasisha, kuimarisha familia na utamaduni na elimu. Nadhani ni mambo mazuri, mambo mazuri haya. Kama na sisi tungefuata mambo mazuri kama haya, tungekuwa nadhani mahali pazuri. Hasa halmashauri hii ambayo mapendekezo haya ya mwezi Juni 27, 1980 waliamua nini kuhusu familia? Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Maazimio juu ya familia yalihusu: moja kabisa, kila nchi kuitambua na kuipa familia kipaumbele kama taasisi ya muhimu ya jamii. Pili ilikuwa kuweka mipango iliyopendelea familia katika masuala yote ya kiserikali. Na tatu, kutambua na kudumisha haki za familia katika maeneo yote. Nne, haki ya wazazi kuzaa idadi ya watoto wanaowataka. Na tano, haki ya wazazi kuchagua elimu ya watoto wao. Na sita, ilikuwa ni haki ya watoto kulelewa katika mazingira ya familia bora.
Asante. Maazimio mazuri sana. Nataka tuangalie hizi haki hizi sasa, eh? Tuangalie haki. Haki ya kwanza ni
Nchi
Kila nchi
nataka kwenye haki zile tu. Unajua siku hizi kuna haki yake, kuna haki za mama, haki za mtoto. Sasa tuangalie hawa haki sasa zinaelekezwa wapi? Ehe.
Haki ya wazazi kuzaa idadi ya watoto wanaowataka.
Hapa tuna haki hiyo. Au tunaambiwa na wanasiasa punguzeni kasi ya kuzaa, mezana sana.
Hapana,
Mnasema kuna haki kweli hapa?
haki hiyo haipo.
Sera iliyopo sasa ni kupunguza idadi ya watu. Kwa hiyo kila mtu hakikisha anazaa watoto wanaowaweza, kwa hiyo wasizidi watatu.
Naam. Watatu eh? Si wanne.
wanne
Ni wanne.
Wanne. Walao mimi nafahamu.
Wanne.
Hii wanne ni sheria ndio ya mwaka 71. Labda inawezekana mambo siku hizi yakabadilika, labda kusema watatu kama ilivyo Rwanda. Rwanda waziri watoto watatu sasa hivi nani kwa kuzaa. Haki ya wazazi kuzaa idadi ya watoto wanaowataka, manake wazazi waachwe huru, pasitokee matamko ya kisiasa au ya kiserikali yenye maelekeo ya kukatisha tamaa wazazi kuzaa. Wazazi mnanielewa eh?
Ndio.
Haki ya pili ni
Haki ya wazazi kuchagua elimu ya watoto wao.
hapa, mimi ngoja niwapige makofi. Haki ya wazazi kuchagua elimu ya watoto wao. Ingekuwa unajua kama unajua wana Pro Life tungekuwa wengi katika nchi, labda tungefikia robo tu ya idadi ya Watanzania. Kwa hakika wana Pro Life wote wangeondoa watoto kwenye mfumo wa sasa wa elimu ya Tanzania, mfumo ambao umeoza, mfumo ambao badala ya kufundisha watoto maadili na uchaji wa Mungu na maisha adilifu, unafundisha watoto dhambi, uzinzi, kukosa adabu na mengine kama hayo. Vile vitabu sisi tuliongea juu au alikuwa hapa. Vile vitabu chafu vile unachora picha zile chafu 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 chafu. Nadhani tungeondoa kama wenzetu Ulaya wamefikia mahali pale. Unajua kule Ulaya nisema wiki chache zilizopita kuna kitu wanakiita homeschooling. Yaani wazazi wanaungana na kuwapa watoto wao elimu nyumbani. Wanachofanya hawa wana waajiri walimu wenyewe, na kwa sababu tofauti ni hii kwamba tu elimu ya Ulaya haielekezi katika kuajiriwa. Elimu ya Ulaya unapata elimu ili uishi maisha mazuri, maisha bora. Hapa kwetu bahati mbaya elimu yetu imeelekezwa katika kuajiriwa. Kwa hiyo usipofuata muhtasari uliopo utakuwa na degree yako ndio, lakini tukwambia tuitambui. Utaenda labda kama labda una degree ya udaktari wa binadamu wa magonjwa, unaenda Muhimbili kuomba kazi, tukwambia sasa tukutambui. Unaona shida hiyo? Sasa ndio nasema kwamba yani kama tungekuwa na uwezo wazazi tungeondoa watoto wetu katika mfumo wa elimu ya sasa ya Tanzania na kuwapa elimu ambayo tunatarajia. Mimi nilifikiri umoja wa wazazi wa Tanzania katika Chama cha Mapinduzi,
ipo jumuiya ya wazazi, ndio.
jumuiya ya wazazi, jumuiya ya wazazi Huko nyuma walianza vizuri sana, unajua kulikuwa walikuwa mpaka na shule za wazazi, unakumbuka eh?
Ndio.
Walianza vizuri sana, na mimi nina vitabu vyao kwa nini maadili ya Tanzania yameharibika. Wameandika vitabu wenyewe vizuri sana. Leo niwaulize jumuiya wazazi, mko wapi? Mnafanya nini? Mnapoona elimu ya watoto wetu inadorora, mnafanya nini? Kulikuwa na Emmaus, ilikuwa Emmaus ile? Ndio, kulikuwa na Emmaus zamani. Ulikuwa unatoa vitabu, yuko hapa, wako hapa ni hapa Upanga. Ulikuwa unatoa vitabu vizuri sana vya maadili. Vyote sasa vimepotea. Vyote vimepotea. Sasa watoto wanaimba lugha moja tu, ngono. Haki ya watoto kulelewa katika mazingira ya familia bora. Niseme huko nyuma kwamba hakuna mzazi anayependa mtoto wake alelewe katika mazingira mabaya, hakuna. Na nafurahi kwamba hawa wazungu kama wanatambua vile kwamba watoto wanapaswa kulelewa katika familia bora ni jambo zuri. Je, ndiyo maelekeo yetu hapa Tanzania kuona kwamba watoto wetu wanalelewa katika mazingira ya familia bora? Tunazo familia bora? Nasema kuna mnakaa kimya kidogo.
Hatuna familia bora.
Zipo familia bora, japo kwa chache, zipo, lakini sio chache, bado tunazo nzuri tu, lakini tu zinakosa mshikamano na mwelekeo pamoja, niseme vile. Basi haya ni maazimio juu ya familia. Je, kulikuwa na mikakati gani? Mwalimu Agnes?
Asante ndugu mwenyekiti. Kuna mikakati pia ambayo wamejiwekea. Mpango mkakati wa kwanza nasema kuhusisha vizazi kwa kuzipatia familia mazingira bora ya kuishi na kuzaliana. Mpango mwingine wa utekelezaji, kuihusisha familia kama taasisi inayoheshimika na kutegemewa.
Labda tu kwa ajili ya wasikilizaji, unajua tunatoka makabila mbalimbali, maneno mengine yanakuwa magumu kutamka tamka. Basi ni neno ambalo mwalimu hapa anatamka ni kuhuisha, yani kulifanya kuwa hai, kuhuisha vizazi kwa kuzipatia familia mazingira bora ya kuishi na kuzaliana. Huo ni mpango mkakati, na mpango utekelezaji ni kuihuisha familia kama taasisi inayoheshimika na kutegemewa. Naomba tuzingatie kuifanya familia kama taasisi inayoheshimika na kutegemewa. Huwezi kuiangalia familia inayoheshimika kama ni familia kweli ya mwanamke mmoja na watoto wake wawili au watatu ambao kila mtoto amempata na baba mwingine, au baba moja na watoto wake wanne watano ambao kila mtoto ametokana na mama mwingine tofauti, au mwanaume na mwanaume wanakaa pamoja halafu wanachukua watu wananunua, wanakuwa watoto ndugu, wanakaa nao. Useme kwamba familia hizi zitahesabika, zitaheshimika? Hapana, hatuwezi kuziheshimu familia za namna ile. Familia ambayo tunaziheshimu ni zile ambazo Mungu alituwekea. Ndio alimuumba Adamu, akamuumbia Hawa, baadaye akawaletea machoni pao Kain na Abeli, watoto wao, sio? Hii ndio familia ambayo tunaitambua ya baba mwanaume, mama mwanamke na watoto wao, mume na mke na watoto. Hii ndio familia ambayo inastahili kama taasisi inayoheshimika na kutegemewa. Kutegemewa kwa sababu inakuwa ndio mahali ambapo elimu na malezi yanapasishwa. Tumesema kule mwanzoni, kuipa iko wapi masuala yote, iko wapi maeneo yote, ndio mahali ambapo elimu na malezi yanapasishwa. Mwalimu, endelea.
Pia tunaona kuna mipango ya utekelezaji ambayo imewekwa. Moja, kuhamasisha kutambua dhana ya kimapokeo ya familia. Pili, kuweka mazingira ya kiutamaduni yenye kuruhusu familia kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Tatu, kuwahamasisha wazazi kuzaa idadi ya watoto wanayoitaka. Na nne, kutoa msaada pale ambapo familia zinapokabiliwa na matatizo.
Tano, kutambua haki na wajibu msingi wa wazazi kuwapatia watoto wao elimu na malezi. Sita, kuwahamasisha wazazi kujiunga katika vikundi vya familia. Na mwisho, kwa kadiri inavyowezekana, serikali itoe misaada kwa familia zenye matatizo ya pekee.
Asante sana. Hebu ngoja kwanza tudadafue hoja hizi moja baada ya nyingine. Hebu tuzinyambue nyambue tupate uelewa mpana. Moja, kuhamasisha kutambua dhana ya kimapokeo ya familia. Sasa ni kuulize wewe Grace, unaposikia neno hili familia ya kimapokeo unafikiri ni familia namna gani? Kuna kimapokeo na kuna nini? Kuna tofauti?
Ndio mwenyekiti.
Naam.
Familia ya kimapokeo ni ile familia ambayo sijui tuseme ya kisasa, sijui ile inayo kila kinachopita kwake ni halali yake. Yaani kwamba kuna familia zingine baba anazaa watoto wake.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Nataka uniambie familia ya kimapokeo maana yake nini? Je, kuna familia nyingine isiyokuwa ya kimapokeo?
Ndio, familia ya zamani ilikuwa baba na mama na watoto.
Zamani mpaka lini?
Mpaka tulipoletewa mapokeo ambao kunaleta mabadiliko katika familia zetu.
Nani kati yenu hapo nimezaliwa wakati wa mapokeo? Amna eh?
Hakuna.
Hakuna.
Na mimi hapa nimezaliwa kwa mapokeo.
Kiti.
Ndio. Mimi wakati nazaliwa mpaka nakuwa, sijui kama nilikuwa najua vitu bila vitu ushoga, si usenge, si nini vingine, usagaji, nini vingine.
Ndio.
Eh?
Hayo hayo.
Sana sana mtu akikaa na mwanamke, yani mwanaume akaa na mwanamke muda mrefu bila kuwa na ndoa ile hasa ya kiimani, tunasema hao watu wanaishi uchumba, eh?
Sugu.
Suria, uchumba sugu, eh?
Suria au chupa sugu.
Uchumba sugu. Yani kwa kweli kiimani hawastahili hao kuishi pamoja, kusema kweli hawastahili kuishi, sio? Basi familia ya kimapokeo inalinganishwa na familia na dhana mpya za familia ambazo ndio hizo unataka kusema. Unasemaje?
Kwamba inatokea familia baba anaamua kuzaa watoto wake, anaishi nao naye anajiita familia. Mama naye anazaa watoto wake, anaishi nao naye anasema ni familia.
Jamani, mimi mwenyewe unaposema baba nazaa watoto wake napata shida wewe. Agnes, baba nazaa watoto wake.
Hapo kwamba labda inakuwa pengine imetokea baba anaishi mwenyewe na familia yake, kwamba yani watoto labda mama amemtelekeza au ameachana au amefariki. Kwa hiyo pale watoto na yule baba tayari ni familia.
Kama hajatelekezwa, kama hawajaachana, kama hawajafariki, wapo kina babu wanaishi watoto na watoto
Wapo.
Wapo.
wapo, eh?
Wapo, inategemea labda kadhaa sehemu zingine kawakusanya,
Yaani baba kakusanya watoto wake
Anaishi nao.
anaishi nao.
na
Nitaka tufikie hapo kwamba inawezekana hata bila mke kufariki, sababu mke akifariki kumuita kwamba kumweka kwenye kundi hili hapana, haingii kwenye kundi hili nadhani, eh? Huyu kwamba huyu ni
Kweli kabisa. Mjane.
mjane mwanamke, mwanamke mgane,
Mgane mwanamume.
Mgane mwanaume
Mwanaume mgane, mwanamke
mgane,
mjane.
mjane.
mjane. Naam. Sasa hawa hatuwaingizi kwenye kundi ambalo tunasema. Tunasema sisi ni hawa ambao mwanaume anapita vichochoroni huko, anapata watoto, anawaleta nyumbani kwake. Hakuna mwanamke hata mmoja kati ya wale waliozaa nao anamleta pale, anaishi na watoto wake. Na mwingine mama na yeye hivyo hivyo, kazunguka huko na huko, kila mmoja na huyu nani huyu nani na baba yake anakaa nao pale, na wengine tena na hawa ambao mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, tunazungumza kama hao. Kwa hiyo tunaposema dhana ya kimapokeo, tunataka kusema kwamba kimapokeo, yani kiutamaduni na kimila na kiimani, tunatambua familia kama yenye muundo wa baba, mama na watoto. Unamaliza na mwanamume, baba mwanaume, mama mwanamume,
Mwanamke.
mama mwanamke na watoto. Bana, nashukuru. Tutaka tuwala yani kama wanarudi hapa, mimi nashukuru sababu muondoko wa sasa Ni sheria za unajua hapa duniani sasa zinapitisha sheria katika nchi mbalimbali. Huko Marekani hasa jimbo fulani limepitisha sheria ya ndoa watu wa jinsi moja, mara dhehebu fulani la dini limehalalisha askofu kuolewa mara fulani, mambo kama yale ndio mambo ya sasa. Na sasa hawa wanajifanya ni wachache, minority, wanataka iwe ni haki yao, yani ile haki yao itambulike na wao kuoa. Basi siku hizi inaleta mtikisiko katika imani vibaya sana, vibaya sana. Yani imani inatikisika kweli kweli. Unajua inatikisa misingi ya imani yenyewe kwa Mungu, katika Mungu mmoja, inatikisa kweli kweli. Hiyo ilikuwa namba moja, kuhamasisha kutambua dhana ya kimapokeo ya familia. Yani tukifika pale tutapiga magoti na kumshukuru Mungu. Ya pili, kuweka mazingira ya kiutamaduni yenye kuruhusu familia kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Naomba sasa hapa mnisaidie. Mazingira ya kiutamaduni yepi? Mazingira yepi ya kiutamaduni? Tena ndani ya kimapokeo pia bila shaka. Rose.
Hapa mazingira ya kiutamaduni ina maana kwamba yani ile familia iwahusishe watoto wake katika maadili yanayokubalika kimila na kimila, kijamii, watoto walelewe katika maadili mazuri.
Naam. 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 Kijamii. Naam. Na bila shaka pia kutambua wajibu wa kazi kwa kila mwanafamilia. Baba ana kazi, mwanaume yani baba huyu kuna majukumu yanamuhusu kama baba, na mama ana majukumu yanayomuhusu kama mama, na watoto wana majukumu yanayohusu kama watoto. Hatusemi kwamba watu wasisaidiane, wala misemi kwamba mwanamke mama baba asimsaidie mama, mama asimsaidie kazi, la hasha. Tunachosema hapa ni kwamba Mungu ametuumba hivi na akatupatia majukumu kulingana na jinsi tulivyo. Wewe mama una majukumu yake ya kimama, na mama unajua katika familia, sijui kama wenzangu mnafikia pale, yani kama kuna mtu anabeba dhamana ya kweli ya upendo ni mama, hakuna mtu mwingine, mama. Mtagombana, mama ndani ya nyumba atapika chakula, utakula, utashiba, lakini ngoja mwanamume kasiriki, ataishie kwenye pombe. Nadhani tumefahamiana eh?
Ndio.
Ile ilikuwa ni ya tatu. Ya tatu ilikuwa ya pili. Ya tatu, kuhamasisha wazazi kuzaa idadi ya watoto wanayoitaka. Hii tumekushaeleza eh? Wametambua kwamba ujinga waliokuwa nao miaka mingi, kuwaona watoto kama laana au kama balaa katika maisha ni haujawapatia tija, na matokeo yake ndio hao wanapukutika. Kwa hiyo sasa kuna mageuzi ya kimawazo na kimatendo, kwamba badala ya kuchukua mtindo wa maisha huu wa kijinga kijinga, sasa wachukue mtindo wa maisha ambao Mungu alitaka wawe nao. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kuhamasisha wazazi kuzaa idadi ya watoto wanayoitaka. Wanarudi kule ambako Mungu alituagiza. Kutoa msaada pale familia zinapokabiliwa na matatizo. Hii nimefurahia eh? Familia kama zina matatizo, serikali itoe msaada. Sio kama wameanza, sina hakika sana. Hadi nimewahi kusikia kwamba wameanza huko Ulaya. Mimi sina hakika sana kama wameanza. Sasa haya ni mapendekezo ya ile taasisi ya Policy Forum, Family Forum, sio kama wameanza, lakini kama wameanza mimi niwashukuru kweli. Na nadhani pia ingefika hata hapa kwetu Tanzania. Watoto hawa wanakosa mkopo tena sio tena watoto wapate fedha bure kwenda kusoma chuo kikuu, wanapewa mkopo ili warudishe. Sasa fedha zipo, wao wanagawana kwenye mambo yasiyo na msingi, watoto wanakosa fedha za kwenda kusoma chuo kikuu. Serikali gani ya namna hii? Nadhani hapa ndipo serikali zetu zinaposhindwa. Kutambua haki na wajibu msingi wa wazazi kuwapatia watoto wao elimu na malezi. Tumekwisha sema tayari, na Hadija umeongea vizuri sana, malezi yale ambayo yanastahili. Kuwahamasisha wazazi kujiunga katika vikundi vya familia. Hii mpya kwangu sijapata kusikia. Kujiunga katika vikundi vya familia. Hapa tunazo, nadhani tuna vikundi, lakini Lakini hasa sasa kina mama umoja kina mama fulani hivi wa kusaidiana, sui mara wanadhulumiana fedha. Hiyo nadhani ingekuwa kama tungekuwa nayo. Na kwa kadiri inavyowezekana serikali itoe misaada kwa familia zenye matatizo ya pekee. Tungefika hapo, mimi ningefurahi kweli kweli. Familia inatoa msaada wa kifedha kwa familia zenye matatizo, haidhuru hata kama hazitoi. Mafao haya mimi kwangu yangetosha sana. Mafao kwa familia zenye watoto wawili, mafao kwa familia zenye watoto watatu, na mafao kwa kila mtoto anayezaliwa katika familia ni msaada tosha wa serikali katika familia hizo za Ulaya. Ninapenda nimalize sehemu hii ya kwanza ili niwakaribishe nyinyi wenzangu ambao mnatusikiliza huko kwa kusema hivi. Watu wa Ulaya na nchi za magharibi kwa jumla, baada ya kuona kwamba idadi yao inapukutika kwa sababu ya kukumbatia sera potovu, walifikiri kwamba wakimeza sana vidonge vya majira na vipandikizi na vitanzi na kufunga kizazi watakuwa na maisha bora. Wamekuta na abortion. Kuna mtu anasema unajua ukimeza nani uzazi wa mpango inapunguza vitendo vya utoaji mimba. Sio kweli, sio kweli, sababu kule ambako uzazi wa mpango umehimizwa sana ni kule kule ambako sheria za utoaji mimba zimetungwa. Kwa hiyo hawa baada ya kuona kwamba sasa wameharibikiwa, wameamua yafuatayo: moja, kutoa wito wa kuzaa watoto wengi; mbili, kuhamasisha uhamiaji, kuhimiza uhamiaji; tatu, kutoa mafao kwa familia; nne, kutoa mafao kwa kila mtoto anayezaliwa katika familia; tano, wazazi kupatiwa likizo ya muda mrefu yenye mafao; sita, serikali kuweka sera zinazotambua na kulinda familia kama taasisi muhimu katika kuhamasisha watu kuzaa. Hizo ndizo hatua na mbinu na mikakati ambayo watu wa Ulaya wamechukua ili kuhimiza wanafamilia kuzaana tena. Lakini mimi nimeipenda kutambua dhana sahihi, dhana ya kimapokeo ya familia. Hapo mimi wamenikuna kweli. Wapendwa, wakati sisi hapa studio tumekusha changia ya kwetu, basi nirudishe kwa dada Judith aweze kuwakaribisha kwa ajili ya michango yenu, ama mnauliza maswali, ama mnachangia, ama mnatoa maoni, basi mnakaribishwa. Karibuni sana.
Nikushukuru sana Mr. Emil Hagamu. Basi nimkaribishe kwa namna ya pekee msikilizaji aweze kupiga simu ikiwa na namba yetu ni 0222771734, ikiwa hiyo ni namba ya TTCL na namba ya Airtel ni 0784313587. Karibu, laini ziko wazi, ziko kwa ajili yako, kwa ajili ya kuuliza maswali, kutoa maoni na mchango wote ule. Na upande wa pushi upo kwa ajili yako, ni kuandika ujumbe wako. Kwanza unaandika RM, unatuma, unaacha nafasi, unaandika ujumbe wako na unatuma 15551 1. Bali nitaomba radhi kwa wale wote ambao wako kwenye mtandao wa kijamii una matatizo kidogo, basi ndo maana tutaweza kupata mchango wako. Hivyo basi rudi kwenye upande wa simu ama urudi kwenye upande wa push. Hello. Hello.
Halo.
Habari yako? Pole sana. Hello. Hello.
Hello.
Habari yako?
Safi safi safi.
Karibu katika kipindi cha Pro Life.
Nashukuru sana.
Ongeza sauti tafadhali.
Labda niende kwenye network nzuri zaidi, labda nitapiga.
Karibu. Pole sana.
Ni saa 9 na dakika 39. Kipindi ni Pro Life, wana utetezi wa uhai. Mada iliyoko hewani ni wazazi kupatiwa likizo ya uzazi wa muda mrefu yenye mafao. Hivyo basi, kutokana na Mr. Emil Hagamu alivyoweza kudadavua kwa kina pamoja na jopo lake, tunatoa nafasi ya pekee kwako wewe msikilizaji kuweza kuleta maswali, changamoto pamoja na ujumbe wako mzuri tu. Hello? Hello?
Halo, habari?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama.
Nzuri, naongea na nani kutokea wapi?
Tunaongea na Tony John Sagai kutoka Chanika, Dar es Salaam.
Samsoni?
Mimi kwanza ni kipindi kizuri, lakini pia nimpongeze mwenyekiti kwa maono. Mimi nahisi hii ni maono, itakuwa ni maono, ni mpango wa Mungu ili kuja kuliokoa taifa kwa njia hii. Lakini kipindi cha nyuma, kupitia kipindi hiki niliwahi kuchangia mawazo yangu, nikasema kwamba ingekuwa vyema sasa kupitia mawazo yake akayaingiza moja kwa moja kwenye makanisa kule vijijini, ili iwe ni haraka sana mama zetu wale ambao hawasikilizaji redio, wengine wako vijijini mbali mtandao, ili waweze kupata elimu hii kwa haraka zaidi, kwa sababu hili ni janga, mimi nikaita ni janga la kitaifa ambalo limeshatukokota kule vijijini na tumeshaathirika kwa kiwango kikubwa sana. Halo?
Kiendelea.
Kwa hiyo mimi ningeomba kama inawezekana, basi hii huduma iende moja kwa moja kwenye makanisa, elimu hii itolewe kwenye makanisa kule, ili kutoa msaada mkubwa sana kwa kina mama ambao tunao kule vijijini, tuweze kule vijijini, hususan mikoa kama ya Tabora na Kigoma kule vijijini sana, ambako redio hizi nyingi zinakuwa kule vijijini hazipatikani. Ingekuwa ni rahisi sana, kwa sababu kule tulishaathiriwa sana, tulishadanganywa sana kupitia huduma hizi za uzazi wa mpango, watu walishaathirika sana. Mimi nina ushahidi wa asilimia kubwa sana, shemeji zangu mpaka leo wengine hawazai kwa sababu walitumia uzazi wa mpango. Yaani ukimwangalia sasa hivi alishanenepa, hataweza kufanya kazi hana, na uzazi ishaonekana, uzazi ulishakuwa matatizo kwa tatizo kama hili la kukosa elimu. Kwa mimi ningempongeza sana na, lakini pia niombe aingize moja kwa moja huduma hii kwenye makanisa ili tupate elimu zaidi, kwa sababu naamini kupitia makanisani elimu itaenda kwa haraka zaidi kuliko kupitia kipindi cha redio kimoja kimoja kwa kila wiki. Sadangu liko hapo.
Nikushukuru sana Samson kwa maoni yako.
Asante sana, kazi njema.
Amina. Hello? Kipindi hewani Pro Life ni unaweza kutuangalia, kutupigia simu kwa kupitia 0222771734 ikiwa hiyo ni TTCL na Airtel ni 0784313587. Karibu utoe maoni yako. Hello?
Oh.
Habari yako?
Nzuri, nzuri. Shikamoo.
Marhaba, naongea na nani?
Asante. Kuna huyu muuliza swali aliyepita hivi karibuni, Samson, ambaye kwanza tunamshukuru kwamba anasikiliza kipindi na tunamshukuru pia kwamba ameona kwamba elimu hii inafaa kwa watu mbalimbali. Nataka tu niseme kwamba kuna njia nyingi ambazo tunatumia kwa ajili ya kuwafikia watu. Hii ambayo umesema ya kufika makanisani ni njia mojawapo, lakini kwa uzoefu wetu sasa wa miaka karibu 20 tumeona kwamba njia ya vyombo vya habari ni njia inayofaa zaidi kwa sababu inawafikia watu wa aina zote, kwa sababu wanaosikiliza redio hii sio tu watu wa makanisani. Mimi nimekwenda kule Unguja kule Zanzibar, ninaambiwa Mr. Hagamu hongera sana, nikiwa jina lako nani? Anasema mimi jina langu ni Hadija, jina langu nani? Wako wengi tu ambao wanasikiliza. Nimekwenda Bagamoyo pale, nilipoongea niliposikia kipindi hiki chetu kinarudiwa, nikajiunga nikasema mimi ndio Hagamu, walifurahi kweli kweli. Nimekwenda Zanzibar mahali fulani, anasema wewe unaongea kama Mr. Hagamu wa radio, alikuwa muuza duka mahali fulani. Nasema ndio mimi, nasema basi ndio hivyo. Kwa hiyo nafikiri kwamba kwa njia hii ya vyombo vya habari inatusaidia, na ufahamu kwamba hatutumii Radio Maria peke yake, tuna vyombo vingi tunatumia. Tunatumia television, tunatumia magazeti, tunatumia pia radio ambazo sio za Kikristo, sababu nasema kanisani kuna radio kwa mfano Imani pia tumewahi kuitumia. Kuna radio ipi pale Zanzibar, kuna radio moja pale Zanzibar nimesahau jina lake, tuitumia ambayo sio ya Kikristo. Kwa Kwa hiyo tunafurahi na tunashukuru kwa mchango wako, lakini kama labda utukaribishe tuje huko na timu yetu, tuje pale ambapo unataka tufike, tutafika na kufanya hiyo kutekeleza hiyo ombi ambalo umelisema. Lakini kwa hakika tuna mada hizi zinamlenga kila binadamu, kwa sababu kila binadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Nitakuchangia hivyo.
Asante sana Mr. Emili. Kuna meseji nyingine inasema, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Yeye ni mama wa watoto watatu. Kwa sasa alikuwa anafanya kazi akabeba mimba, muda wa kurudi kazini ukafika. Anasema ameshindwa, kwani bosi wake alitaka, na meseji yake imekatika. Hivyo basi ningependa sana utume meseji nyingine ili uweze kumalizia kile kipengele cha muhimu kwamba bosi wako alitaka nini. Hiyo ni message ambayo imetumwa kupitia pushi na ipo kwa ajili yako msikilizaji.
Unasikia dada Judith?
Hello?
Unasikia dada Judith, kuna waajiri wengine hasa katika sekta za binafsi hizi hawapendi wamama ambao wanapata ujauzito na kujifungua, hawapendi. Kwao wanafikiria kazi ni muhimu kuliko uhai wa wanadamu, kiasi kwamba mama akipata ujauzito akifika kujifungua hawampi, akitoa likizo ni kama vile umeacha pengo, kwa hiyo ataajiri mtu mwingine. Kwa hiyo kuna taasisi na vikundi vya namna ile ambavyo nadhani kama tungevitambua tungevipigia kelele, kwa sababu uhai ni mali ya Mungu, ni mali ya Mungu, ametupa bure mwenyewe na lazima tuuheshimu. Na likizo ya uzazi ya mama ni haki yake ya msingi, kwa sababu ameleta uhai mpe duniani. Mpe nafasi apumzike ili mwili urudi aweze kuendelea kufanya kazi tena inavyostahili. Kwa nadhani kama atamalizia huo ujumbe nitashukuru. Kama utakuwa tofauti na haya mawazo ambayo nimejaribu kumpata, basi tutampa tena majibu mengine.
Sawa kabisa. Hello?
Halo.
Habari yako?
Nzuri, habari za studio?
Salama, naongea na nani kutokea wapi?
Naongea na Baraka kutoka Marangu.
Karibu Baraka katika kipindi cha Pro Life.
Sawa, hatukatai swala la uzazi wa mpango, ni jambo jema ikiwa kama watu watafuata utaratibu ambao sio wa kutumia madawa, lakini ikiwa kwamba ni utaratibu wa kutumia madawa yale ambayo ni ya kudhuru mwili, sio tunakataa. Swala la familia kuwa na watoto wengi ambao anashindwa kuwamudu na kuwahudumia kwa mahitaji mengi pia ni tatizo. Kwa hiyo elimu nayo inafaa zaidi kwa watumishi ambao ni wa serikali na ambao kwenye mashirika mbalimbali ya umma, kwamba wenyewe ndio wanatakiwa waelimishwe kuhusu faida za kuzaa. Lakini kwa sisi wakulima, swala la kuzaliana, tunazaliana kwa wingi mpaka inakuwa kero kwenye familia. Ni hayo tu.
Nikushukuru sana Baraka kutoka Marangu. Labda kama Mr. Emili una la kumuuliza.
Nataka niulize wenzangu, labda swala moja ambalo nataka niulize ni watoto wengi manake nini? Yaani ni wangapi wengi? Tunaanzia wangapi kwa wengi? Baada ya wanne au baada ya watano kwa wengi? Kwa vile vile kwa kadiri ya sheria ya ndoa ya mwaka 71, watoto ambao kwa mujibu wa serikali nadhani wasema kwamba watu wanaweza kuwahudumia vizuri ni wanne. Basi kama wanne ni ndio idadi nzuri, basi tukazani tufikie wanne, haina shida, lakini tusiaminishe kwamba uzao wa mtoto ni balaa. Unajua tunapigana na hiyo dhana kuona kwamba uzao wa mtoto ni balaa au ni laana, watoto wasizaliwe. Kwa hiyo watu wakate mirija, wafunge kizazi, watumie mavidonge au wasizae, waharibu mayai yao. Hii ndio nadhani tunagombana hapo, lakini kwamba watu wazae kwa idadi ya watoto ambao wanaweza kuamudu, haya ni mapenzi yetu na ni mapenzi ya Mungu. Labda Hadija, kama unataka cha kuongezea.
Ndio, hapa nataka kuniongezee tu huyu msikilizaji aliyesema kwamba kuzaa watoto wengi mpaka inakuwa kero.
Naam.
Mimi naomba tu labda aondoe hiyo dhana. Nafikiri watu wengi wameharibiwa na hii elimu ya uzazi wa mpango wa kutumia hizi dawa. Kwa hiyo hizi dawa tumeona kwamba zina madhara, lakini hebu turudi miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma wazazi wetu walikuwa wanazaa na walikuwa wanazaa kwa mpangilio mzuri na walikuwa hawatumii haya madawa. Hebu fikiria, walikuwa wanazaa kwa uzazi salama, Lakini pia afya zao zinakuwa bora, hawaathiriki kiafya, lakini pia wanazaa watoto wanaowataka. Lakini hii elimu ambayo inatupelekea sisi kutumia huu uzazi wa mpango ambao una madhara makubwa, umetuonyesha kwamba tusipotumia basi tutazaa watoto wengi mpaka inakuwa kero.
Naam. Asante sana Hadija. Yaani unajua madawa haya yanakujengea dhana kwamba uzao ni kero, eh? Yaani unafikiri kwamba wazazi wengi ndio kuna watoto wengi sana ni kero. Hapana. Yaani kwanza nakutisha kwamba watoto wengi ni vibaya. Akishakutisha anakupa madawa ili uharibu mwili wako. Nashukuru sana dada Hadija kwa mchango huo kwamba tufikirie huko wazazi wetu zamani walikuwa wanazaa baada ya miaka 3, miaka 4, na walikuwa na afya zao nzuri. Tena walizaa mpaka watoto 12, hakuna shida, na wanadunda duniani mpaka leo. Mmoja mfariki lini nimesema ana miaka 99 mama yule.
Ni kweli.
Kwa hiyo sio mawazo haya kisasa haya nadhani ndio yanatulimaza.
Sasa mama huyo wa miaka 99 aliweza kuzaa watoto watano na akaweza kuwalea wote wakawa na elimu nzuri enzi hizo, na hakutumia hayo madawa.
Naam. Na pengine wengine katika kukosa huduma za kiafya, pengine wengine pia walikufa mapema. Ile tunawafahamu ni watano. Nashukuru sana dada Hadija kwa mchango huu. Karibu.
Hello. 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 Hello.
Halo.
Habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Ni nzuri, pole na safari.
Asante, naongea nani?
Ongea na Sofia, nilikuwa nataka tu kuambia kwamba tunawapongeza kwa kipindi kizuri, sababu nasi vijana tunaelimika.
Asante.
Asante sana Sofia.
Asante sana.
Hello.
Halo.
Habari za kwako?
Salama.
Naongea na nani?
Naongea na Polycarp Msabila kutoka Dar es Salaam.
Paulo, karibu.
Mimi kwa kweli naona hiyo, kwa sababu kuna watu wa zamani walikuwa wanazaa vizuri kabisa bila kutumia hizi dawa za nani za mpango hizi. Mimi naona huduma inatolewa zaidi ni kutumia tu ile njia ya kawaida ambayo inakuwa ni nzuri zaidi.
Nikushukuru sana Paulo.
Na
Ni hilo tu.
nasema
Haya, asante sana. Tumebakiwa na dakika 8 tu tuweze kuhitimisha kipindi chetu, kipindi ambacho kipo kwa ajili yako mimi na wewe, kwa ajili ya kutetea uhai wa mwanadamu. Nimshukuru sana Saidi Athmani, anasema anatamani sana angekuwa Ulaya ili aweze kupata hiyo likizo ndefu. Yeah, hello. Habari yako? Pole sana, sijajua ni tatizo la simu ama ni watu wanapiga tu kwa ajili ya kujaribu kwamba iko hewani, ila ningependa sana kuweza kupata maoni ya kwako wewe msikilizaji, maswali, changamoto, ili tuweze kusukuma hiki kipindi kwa ajili ya kutetea uhai wa mwanadamu, hasa katika hivi vidhibiti mimba, kupunguza watu. Halo?
Halo, habari za hapo studio?
Nzuri, habari ya kwako?
Sema tu.
Naongea na nani?
Chale Simu 200 Singida wa.
Chale. Oh, pole sana. Na mimi kwa muda huu niweze kuifunga laini zangu, niweze kurudisha kipaza sauti kwa Mr. Emil Hagamu aweze kuhitimisha kipindi hiki ili tuweze kuandaa kipindi kingine. Ngoja nisome message hii imeingia. Anasema tumsifu Yesu Kristo, yeye ni mama wa aha, ni huyo huyo, ila amesema kwamba ngoja nirudi pale nilikokuwa nimeishia ilikokatikia ili nisipoteze muda. Anasema shifti akifika, anasema anashindwa kwani bosi wake alitaka aingie shifti ngumu ya usiku na huku mtoto wake ana miezi 3 tu, basi ndo ikawa mwisho wake wa kurudi kazini. Ndo hivyo.
Pole sana.
Yaani alikuwa hajali kwamba huyu ana mtoto, yeye anachojali ni kazi yake tu iende, hawezi kuingiza chochote. Mr. Emily, nikurudishe kwako.
Naam, asante sana, asante sana. Basi leo tunahitimisha kipengele hiki cha kuangalia misigano ya mienendo ya idadi ya watu kwa nchi za Ulaya za Magharibi na sisi nchi ambazo zinaendelea. Nilitaka tu ni wakumbushe huko nyuma kwamba vitu ambavyo maswala yanayoumiza vichwa vya serikali za nchi zinazoendelea ambako idadi ya watu inaonekana kuongezeka kila mwaka ni dada nani Adija, tu wafahamishe tena wasikilizaji, sababu labda wengine wakwepo, vitu ambavyo vinaumiza na vitu ambavyo vina masuala yanayoumiza vichwa kwa serikali za nchi zinazoendelea ni vifo vingi, hasa miongoni mwa watoto, vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vitokanavyo na ukimwi na magonjwa mengine. Lakini kwa wenzetu nchi zilizoendelea, maswala ambako idadi ya watu inapukutika, maswala yanayoumiza kichwa serikali zao ni tofauti. Nayo ni yepi sasa? Tushirikishane.
Ni idadi ya watu kuzeeka, kupungua kwa watendaji kazi, maisha kuwa na gharama kubwa, kuongezeka kwa gharama za matibabu, kuvurugika kwa mifumo ya huduma za kijamii na kifedha kama vile elimu, mifuko ya hifadhi za jamii, pension, uwekezaji katika mabenki, na zingine ni nyumba zinakuwa tupu, kuvurugika kwa maisha ya kifamilia na hivyo kutoweka maadili katika jamii na kushamiri kwa tabia za binafsi. Familia zitazorota wakati idadi ya watu au wana familia inasinyaa kwa kuwa na mtoto mmoja au wawili tu. Watu watashuhudia maisha ya upweke, na mwisho kabisa ni nguvu za kiuchumi zitapungua na kuathiri shughuli za kisiasa na kiulinzi.
Naam, wakikabiliwa au wote sisi tukikabiliwa na changamoto hizo, yametolewa masuluhisho. Tumsikie Rose anatushirikisha masuluhisho ambayo yanapendekezwa kwetu.
Masuluhisho ya kukabiliana na changamoto hizi yanatofautiana. Kwa nchi zinazoendelea, suluhisho lake ni wito wa kuongeza kizazi, yaani wanawake kuzaa watoto wengi. Suluhisho kwa nchi zinazoendelea zinatolewa kwa serikali za nchi zile ambazo idadi yao imepukutika, nayo ni kudhibiti ukuaji wa idadi ya watu.
Ndio maana basi baada ya kufikia hapo, hawa wenzetu wa Ulaya waliweka mikakati na mipango ya kuinua au kuongeza vizazi katika nchi zao, jambo ambalo tulikuwa tunaongea hadi kufikia leo. Juma lijalo tutaongea hoja nyingine baada ya kuondoka hapa, tutaangalia je, huku kwetu mambo yakoje? Basi hadi juma lijalo, niwashukuru ninyi nyote ambao mmetusikiliza kupitia studio hizi za Radio Maria Sauti ya Kristo nyumbani mwako, na kwa si basi juma lijalo muwe pamoja nasi tukiendelea kushirikishana mada hizi, kwa sababu sisi ni watetezi uhai na ni wajibu wetu kulinda, kutetea uhai wa binadamu, na tunaposema uhai wa binadamu ni pamoja na afya yake pamoja na ndoa na familia sahihi. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Amina, tukushukuru sana pamoja na jopo zima la wana Pro Life. Nikukumbushe ya kuwa studio ulikuwa naye Mr. Emil Hagamu, Rosemary Msofe, Grace Shayo Morrison, Adija Ngatwanga pamoja na Agnes Mbumi. Kumradhi. Studio namba 1 upo nami Judith Francis. Kumbuka ya kuwa mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine, na mada iliyokuwepo hewani ni wazazi kupatiwa likizo ya uzazi ya muda mrefu yenye mafao. Na kumbuka wiki ijayo tutaangalia je, huku kwetu mambo yakoje? Nimshukuru sana Samson kutoka Dar es Salaam, Baraka kutoka Marangu, Sofia sambamba na Paul kutoka .com. Niwashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki.
Ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo we.